Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena hapa katika nafasi yetu nzuri napokusogezea magazeti kila siku ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati, moja kwa moja nianze kuletea vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Risasi. Risasi wanakuambia polisi wahoji tukio la mwandishi kupigwa. Pia nakwambia Uingereza yampa mabilioni JPM, Shilole atumiwa tiketi na Zari. Anakwambia Kim Majuto pumzika rafiki. Mpenzi mtazamaji, pichani anaonekana picha mbalimbali hapa jinsi mzee huyu hapa alipopatwa kupumzika siku ya jana. Anakwambia Tanga ya zizima, maziko yake haijawahi kutokea. Viongozi watatu walivyopigania uhai wa Majuto. Hilo ni gazeti la Risasi katika kurasa zake za nyuma. Nakwambia saa 9 usiku Lungi Kalala wanaswa kimahaba. Anakwambia angusha bonge la pati kuwasuta mashoga zake. Anakwambia andaa muziki, video shooting na sare maalum. Pia anakwambia makala ndani, rekodi 6 za Majuto, mapito ya maisha yake. Niingia katika gazeti jingine ile hapa la michezo, wanakwambia Majuto aisimamisha Tanga. Anakwambia Makambo awashtua Jangwani, huu ndo mtoko wa Man United England. Anakwambia ngoma makali mapya Azam. Anakwambia Zahera amwaga kali tupu, Chirwa afunguka mazito. Ukiligeuza kwa nyuma katika tetesi za mastaa Majua, anakwambia bado Hazard anaweza kujiunga Madrid mwezi huu. Pia anakwambia ni noma nusura Man United ivunje rekodi kwa Varane. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapo la Mwana Spoti. Niingie moja kwa moja kwa Mwananchi kama unavyoona hapo, nakwambia uraia wa mtu unahusikaje na vinasaba vya ukosoaji. Pia nakwambia rais wa Zimbabwe amwekea dhamana mpinzani wake. Pia nakwambia Lugola ahamishia matamko kwa polisi waliokengeuka. Huyo ni Lugola. Pia nakwambia vyama vya upinzani vyapigwa stopu kampeni Tarime, ni kwa kukiuka sheria ya uchaguzi. Zitto Mbatia walalamika, CCM yafafanua. Pia nakwambia jeshi la polisi lafunguka, mwandishi kupigwa na askari, wadau waja juu. Na mpenzi mtazamaji, pia nakwambia jinsi mitandao ya kijamii ilivyobadili mfumo wa maisha. Anakwambia hakimu atumia saa 1 kusoma hukumu ya mbunge haongea. Pia anakwambia safari ya mwisho ya mzee Majuto hatua kwa hatua. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mwananchi katika kurasa zake za nyuma, mpenzi mtazamaji, naona limejirudia ili hapa gazeti mpenzi mtazamaji. Sasa moja kwa moja sisi tuende katika gazeti jingine la Uhuru. Uhuru anakuambia jitokezeni kuipigia kura CCM, huyo ni Mangula. Pia anakuambia Uingereza yatoa msaada wa bilioni 307.5. Pia anakuambia Mndolwa ashinda kura za maoni CCM. Kwa heri mzee Majuto. Nani ni nani? Buyungu wavunja ukimya. Mpenzi mtazamaji, hao ni viongozi kama unaoona hapo wanne wakigombania hilo jimbo la Buyungu. Nakwambia pamoja na Buyungu uchaguzi wa marudio unafanyika nchi nzima, ambapo jumla ya wapiga kura katika kata ya jimbo na jimbo ni 485. Anakwambia ambao watapiga kura katika vituo ni 1314. Pia nakwambia kwa upande wa jimbo la Buyungu idadi ya waliojiandikisha kupiga kura ni 61,680, ambapo kutakuwa na vituo 176 vya kupigia kura katika kata 13 za uchaguzi. Pia nakwambia askari polisi waliompiga mwandishi wa habari mbaroni. Ebola yaibuka, Watanzania watahadharishwa. Vifo 10 vyaripotiwa Congo DRC. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakuambia kwa heri mzee Majuto. Anakwambia Simba yapasua nyumbani kwa waziri mkuu. Anakwambia uhamiaji ya charuka. Anakwambia makocha Simba Yanga kutimuliwa, Meddie Kagere na Chikondi ndani. Anakwambia pound bilioni 1 Pauni bilioni 1.2 zilivyoteketezwa England. Pia nakwambia TASWA MCT yalani kipigo cha mwandishi, anakwambia wajue wachezaji walioingia na kutoka timu za ligi kuu ya England. Hiyo ni sauti ya watu Tanzania Daima, anakwambia Lema atua kauli nzito uchaguzi wa kesho, tangulia mzee King Majuto. Anakwambia Samatta laani kipigo cha polisi kwa mwandishi. Pia anakwambia vipigo wanahabari vyatikisa nchi. Vile vipigo vya wanahabari vyatikisa nchi pamoja na dunia. Fred Lowassa aleta mafuriko Monduli. Wanakwambia hapa walioandamana kumpinga Kalanga wafanya maamuzi magumu CCM. Uingereza yaipatia Tanzania bilioni 307. Kampuni ya Jacqueline Mengi yashinda tuzo. Pia nakwambia Nape awavaa polisi kutesa wapinzani, ataka waache washindane nao kwa hoja. Tanzania Daima katika kurasa za nyuma anakuambia 9 kumwania misi kanda ya mashariki, anakuambia Azam FC ya kutana na balaa Uganda. Pia nakwambia Simba yaiunganisha Lindi kuzindua dimba la Kassim Majaliwa leo. Samatta alani kipigo cha polisi kwa mwandishi. Tuingie katika gazeti jingine la Tanzania, wanakwambia watasalimika. Dalili za upepo kuvuma vibaya dhidi ya Makonda. Dhidi ya Makonda Gambo Malima sasa ni wazi. Anakwambia uamuzi kuondolewa makala Mbeya watumika kama mfano. Watasalimika kweli? Ndio wanavyohoji Tanzania. Anakwambia unyama wa polisi kwa mwandishi wazua taharuki. Wanakwambia balaa salamu uchaguzi Buyungu. Pia Mtanzania kwa nyuma kuligeuza nakwambia Tottenham yashindwa kufanya usajili. Pichani hapa inaonekana mzee Majuto akipelekwa katika nyumba yake ya milele, nakwambia safari ya mwisho ya King Majuto kama unavyoiona hapo mpenzi mtazamaji, ilipotokea siku ya jana. Gazeti la Nipashe unakwambia msafara wa mazishi ya King Majuto wasimamishwa kila mahali, polisi lawamani kipigo. Mwandishi anakwambia washirika ndani na nje ya achwa midomo wazi, wenyewe wasema wahusika wanahojiwa. Endelea na hii habari katika ukurasa wa pili. Nakwambia Amorete yashinda tuzo ya kimataifa, Waziri Lugola au mtetezi wa bodaboda. Simba ligi inachelewa, ukurasa wa 32 inapatikana hiyo hapa habari. Gazeti la Nipashe ukiligeuza kwa nyuma nakwambia mambo muhimu siku ya mwisho usajili EPTL. Pia hapa nakwambia Simba ligi inachelewa leo inacheza na Namungo FC huku ikifungua uwanja wa Majaliwa. Wanakwambia Cannavaro kuagwa mikoa yote bara. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe. Kwa juu hapa nakwambia Coastal kumvuta Hazard Madrid. Gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini kubwa zaidi ni habari hapa ya mwandishi wa habari wa Wapo Radio mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hapo alipokuwa akipigwa na askari polisi mpenzi mtazamaji. Watu wengi sana wamelani hicho kitendo, ingawa polisi wanajitetea kwamba yeye ndo alikuwa mkorofi, lakini hata kama ni mkorofi, nyinyi ni jeshi la kulinda usalama wa raia, mnaweza kumdhibiti mkamtia pingu na mkamweka chini ya ulinzi, lakini kitendo cha kumpiga yeye mtu mmoja, nyinyi wanne, hicho kitendo kwa kweli hakikubaliki, na taasisi nyingi sana zimelani kitendo kama hicho, na imeshakuwa kawaida kwa nchi za Afrika polisi kugawa kibano sana. Hiyo ni kawaida kwa nchi za Afrika kwamba tusishangae kwa sababu ndo tumeendekeza huu mfumo wa Afrika kwa kupewa kipigo na maaskari. Ingekuwa nchi kama Marekani, nchi kama Uingereza, mwandishi wa habari huyo hapo angetaitiwa tu. Hata kama polisi angefanywa vipi, angetukanwa vipi na mwandishi huyo, au hata angepigwa vipi na mwandishi. Marekani anashikwa, anapigwa pingu, anaenda kufunguliwa mashtaka moja kwa moja. Lakini Nchi za Afrika utachezea kichapo mpaka wewe mwenyewe utakubali. Haya ndio aliyomkuta huyu hapo mwandishi wa habari, mpenzi mtazamaji. Lakini jeshi la polisi wanasema wanachunguza na wanawachunguza hao maskari wawili waliofanikisha kufanya hilo zoezi. Haya, asante kwa kutazama Mkatavi TV.